Mtoto wangu wamemuua, wamemuua jamani, wamemuua. Usinyamaze, usinyamaze. Oh, sina mume, yeye ndo alikuwa mfariji wangu, wamemmalizia. Wewe wewe, acha na nani? Oh, wewe umeniacha na nani?
Naitwa Isaac Joseph. Mimi ni kaka yake na huyu marehemu ambaye amefariki ambaye ni Neema Furaha Mwakalukwa. Lakini chanzo cha tatizo au chanzo cha kifo chake, namna tulivyopata habari ya kwamba ni alikabwa pumzi ikaishia ndani, alibanwa pumzi na pumzi ikaishia ndani, ya kwamba kaonekanika kama kwamba kuna alama tu kidogo kwenye shingo. Ndiyo ripoti ambayo tumeipata huko.
Mwili wake ulikuwa kwenye hali gani huko mlipouangalia?
Mwili wake ulikuwa umevimba. Mwili wake ulikuwepo umevimba kiasi cha kwamba sio kawaida. Hapana sumu, hatujabaini kitu kama hicho kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Pia wamechukua na vipimo vingine vya damu ya kwamba wanaendelea kuchunguza ya kwamba ni kitu gani kingine ambacho kilihusika na hiki kifo. Mwajiri wake katoa ushirikiano. Neema mdogo wangu alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, mtu ambaye anaongea na kila mtu, ni mtu ambaye hata ukikutana naye atakukarimu, lakini pia alikuwa anakaa na watu wenzie vizuri, jamii yote alikuwa anakaa nao vizuri tu, na pia hata sehemu zake akiwa anafanya biashara zake alikuwa anafanya biashara, na vile vile alikuwa na umoja na watu wa aina tofauti tofauti. Ndivyo hivyo tu ambavyo vimepotea ni simu. Fedha hatuna ripoti nayo kwamba alikuwa na fedha kiasi gani, hapana, hiyo bado hatujapata ripoti yake. Lakini simu iliondoka, waliondoka nayo. Huyo hao ambao walishiriki hilo tukio waliondoka na simu.